Tuende kwa kitendawili namba 1. Kitendawili namba 1 nilicho nacho hapa kwenye meza yetu ya matangazo inasema mama nieleke. Mama nieleke. Jibu la kitendawili hiki ni lipi? Wanapokufumba wakisema kwamba mama nieleke, hawamaanishi nenda mamako akakutie mgongoni alafu akueleke. Sio hivyo, hapana. Bali kunakuwa na jibu la kitendawili. Kitendawili chenyewe jibu lake ni kitanda. Kwa wakisema mama nieleke, ina maana kitendawili hiki, kile kitanda kimefananishwa na mgongo wa mama, alafu anasema mama nieleke. Unadhani ni kitu gani ambacho kitakubeba, kitakueleka, alafu ulinganishe kitu hicho kama mgongo wa mamako? Mama nieleke, unajibu kitanda. Karibu sana, tuendelee. Ubwabwa wa mwana mtamu. Ubwabwa wa mwana mtamu. Ubwabwa wa mwana mtamu. Nini maana ya ubwabwa? Ubwabwa wa mwana mtamu. Waswahili wenzangu, tunaelewana nini maana ya ubwabwa? Na kwa nini tunasemaga ubwabwa wa mwana mtamu? Tunaposema ubwabwa tunamaanisha naona mtoto anaposinzia, yani anakuwa na ametulia sana, anapotulia kule huko mbali alikolala na kusinzia bila kuwaza lolote, na maana ana utamu mkali sana tena wa usingizini. Alafu nakuta jibu la kitendawili lenyewe linakuja ni usingizi, ubwabwa wa mwana mtamu, alafu jibu ni usingizi. Hapa naamini unanielewa. Kitendawili nambari 3. Nina watoto wangapi? Watatu. Huyu mmoja akiondoka, akiondolewa, yani kazi haifanyiki. Alafu jibu la kitendawili katika sentensi tulionayo au kitendawili tulichonacho, hatuna neno gumu la kumshinda mtu kutafsiri. Nina watoto watatu, alafu mmoja akiondolewa, wengine waliobaki hawafanyi kazi. Unadhani ni nini? Hapa jibu ni mafiga. Mafiga. Mtoto wa mjini unapomwambia mafiga hakuelewi. Mafiga ni majiwe, majiwe au vitu vingine. Kule kijijini wanachukuaga hata gogo la ndizi la mgomba, wanakata mara mbili alafu wanachimba mara tatu, vifupi vifupi tu, kama sentimita 20 hivi, wanachimba udongoni alafu wanasimika mle, wanajenga mafiga matatu. Alafu yale mafiga matatu, moja tu likitolewa, chungu hakiwezi kufanya nini? Hakiwezi kuwa kimekaa vizuri kufanya kazi ya kupika. Kwa maana wanasema nina watoto watatu, mmoja akitolewa wengine hawafanyi kazi. Manake ni mafiga. Twende na kitendawili namba 4. Nimpigapo mwanangu watu hucheza. Nimpigapo mwanangu watu hucheza. Alafu jibu la kitendawili hiki ni ngoma. Ngoma. Yaani ukipiga ngoma watu wanashangilia, watu wanakuwa na nini? Na furaha, wanafurahi, wanacheza. Kwa nampiga mwanangu alafu nyinyi mnacheza. Jibu la kitendawili ni ngoma. Tuharakishe tufike kitendawili nambari 5. Kinasemaje? Huku mwamba na huko mwamba. Jibu la kitendawili hiki ni kabati. Huku mwamba na huko mwamba, ina maana ni kabati, au sio? Yaani kuna milango ya kabati hivi, kuna mwamba hivi na mwamba huku, afu huku mwamba na huku mwamba, afu ukifunga kabati unaona ni miamba miwili. Kitendawili nambari 6, bila kuchelewa, yeye halemewi kubeba. Yaani hata ukimbeba vitu Ngapi? Hatokwambia nimechoka, hatokwambia nimechoka hata kidogo. Yeye halemewi kubeba. Unadhani ni nini? Umesimama, umekaa, ulijenga. Ni ardhi, ardhi, yeye ardhi, au sio? Twende na kitendawili nambari 7. Wangu maridadi lakini hafungukiwi shingo. Ni mzuri lakini haufungwi shingoni. Na maana ni nini? Ni siafu. Sio ni hebu fikiria kama ulishawahi kwenda kijijini, watu wa mjini hamjui siafu. Vipindi vya majira ya mvua nyingi, yani unakuta siafu wanakuwa na msururu mrefu sana, wakati mwingine wanafuata kuingia kwenye nyumba za watu hivi, kama mnakula mafuta, mnapika mafuta. Siafu wanapendaga sana vyakula vyenye mafuta, wanakuja nyumbani pale kwa kuwachokoza. Ule msururu wa siafu ndo unaitwa nini? Mkufi maridadi. Au sio? Twende na kitendawili kingine nambari 8, alafu tukimaliza na kitendawili nambari 10 hapa kwa siku ya leo tutaishia hapo. Kitendawili namba 8, nyama nje ngozi ndani. Nyama nje ngozi ndani. Unadhani ni nini? Unadhani ni nini? Hapa jibu ni filigisi. Filigisi, nitajaribu nikuoneshe nini filigisi ni nini ili uweze, kama ulishawahi kula au ulishawahi kugusa, utanielewa vizuri na jinsi lilivyoumbika, au sio? Hiyo ilikuwa namba 8, alafu twende namba 9, tukimalizia nambari 10 kwa siku ya leo. Kisima cha rehema hakikauki nyama. Kisima cha rehema hakikauki nyama. Kitendawili namba 9. Jibu la kitendawili hiki ni kinywa. Kinywa. Hapo utanielewa vizuri kwa sababu kinywa chenyewe hakikauki kabisa. Wakati mwingine unakuta ni nyama nyama huko kinywani, au sio? Alafu kitendawili namba 10 kwa siku ya leo ambacho kitakuwa ni kitendawili cha mwisho, tuna iko hivi: natembea juu ya miiba na sichomwi. Kitendawili namba 10, natembea juu ya miiba na sichomwi. Jibu la kitendawili hiki unadhani ni nini? 1, 2, 3, 4, 5. Andika kwenye comment. Andika kwenye comment uniambie nini maana ya jibu hili. Nini maana samani nini jibu la kitendawili hiki? Kama unataka kujua utaniandikia afu nikwambie. Andika kwenye comment. Nadhani mtu akisema natembea juu ya miiba na sichomwi, nini jibu la kitendawili hiki? Tanie kwenye comment jamani.